Anipende Shani akupende. Tugawane hawa watu. Kila mmoja aende ambapo moyo wake unataka.
Mazingira hayo ni yafanyike vipi?
Sawa. Hilo ndio jibu lake.
Hata nilie kiasi gani haiwezi kutosha. Umenifanya sina tamani, kiukweli naogopa. Mimi nakupenda wewe, we unampenda yule, natamani uelewe, nisije nikafa bure. Ningekuwa na wewe.
Nimekuta mara kadhaa naona ukuitika. Usingizi ulikuwa ni mzito sana.
Mambo isiyo, yaani mambo isiyo kweli. Kumbe ni ndoto tu.
Ndoto aina gani tena ya Monica?
Jamila mdogo wangu, yaani nimeota. Yaani nimeota kwamba Muki bado sijaelewa yani kwamba ndoto pia na maana gani kwangu.
Monica, sasa hapo mimi kwa ushauri wangu mimi kama utaufuata, lakini uolewe na Muki, kwa sababu Muki umekula vitu vyake vingi sana. Ila kwa ushauri wangu, lakini kama utaupuuzia, iko ulichokiota ndicho ambacho kitakachotokea.
Inaweza kuwa kweli, sababu mpaka mtu naota hivi pia naone yaani sijajua kwamba ndoto pia ndio yaani ina maana gani, lakini da ila sawa. Mungu.
Naweza nikakusaidia kama hautojali.
Nilikwamba msaada. Hivi kwa nini kwanza unapenda kunifuatilia sana?
Sasa Monica, kwa haya mazingira, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kimenileta kama sio wewe? Mimi nimekuja huku kwa sababu yako wewe.
Nilikwambiaje kuhusu mimi?
Monica, najua unanichukia sana, lakini mimi sijawahi kukukosea. Lakini pia kama wewe unaamini mimi nimekukosea, naomba nisamehe. Ila sababu ya kukufuatilia ni kwa sababu nakupenda. Lakini pia Monica, nakuahidi kama utakubali kuwa na mimi, basi utakuwa ni mwanamke mwenye bahati sana kwenye hii dunia. Kwa sababu cha kwanza nitakulinda, nitakupenda, nitakuheshimu na nitakupa kila ambacho unataka.
Mchanganyo, haya siyo mapenzi bali ni mchanganyo. Kiukweli siyawezi mapenzi ya mchanganyo. Smoky yage, naimba tena mapenzi. Jamani mwambieni bila ya yeye siwezi.
Pole sana rafiki yangu. Sasa kinachofuata
Amekuwa mgumu sana.
Mapenzi ya mchanganyo, Smoky yage, naimba tena mapenzi.
Ndio.
Jamani mwambieni bila ya yeye siwezi.
Vipi? Mbona nimeshangaa? Kuna nini kwani?
Hamna kitu.
Kuna kitu umeona?
Je, mimi nahitaji kukuoa Monica. Hicho ndio pointi yangu. Naomba unikubalie mama. Mimi nikulete hapa sehemu ya kizazi cha mababu na mababu, sehemu ambayo mababu walikuwa wakifanya matambiko Monica, sehemu ambayo mababu walikuwa wanatumia kuweka ukweli na uwazi, sehemu ambazo watu walibariki ndoa, kwa sababu nakuhitaji Monica, nakupenda sana. Naomba unikubalie nikuoe.
Sawa. Niko tayari. Kwanza unajua kwanza ukiongea nakupenda sana. Asante. Kwa hiyo mimi nipo tayari. Na mimi sihitaji sasa hata kukupoteza. Kwa hiyo nipo tayari.
Najua nini?
Hamna. Hamna. Tunaweza tukaondoka. Maana nilikuwa simuii nikatoa.
Hayo yote mliyoyaona yana uhalisia ndani yake, na hivyo inapasa muache makando kando ya pembeni, kwa sababu eneo hili mababu na mababu waliweza kulitumia kwenye kula ahadi na mambo mengineyo. Sasa nyinyi mnataka kuifikia ndoa, lakini bado mna makando kando. Mnapaswa muweze kwenda, mtakaporudi mrudi mkiwa wasafi.
Hata nilie kiasi gani haiwezi kutosha. Umenifanya sina thamani, kiukweli naogopa.
Katete. Katete. Baby.
Ninakupenda wewe, wewe unampenda yule natamani.
Habari yako? Haya, kabla ya yote nimekuletea kuni hizi kwa ajili ya kuchemshia maji, kuchemsha maharage, chai.
Hivi wewe Shani, wewe mbona shobo sana wewe mwanamke wewe? Wewe mimi kuna siku nimekufuata nyumbani kwenu nikakutangazia kwamba wewe Katete mimi na shida na kuni. Umeona mzigo full package, nina kuni za kutumia miaka 6 bila ya kuingia mwituni. Sasa wewe mimi nakushangaa, yaani wewe unashindwa kutulia na kukaa na kufanya mambo yako kutwa kucha Katete Katete. Katete nani kwenye maisha yako? Ajikuta unanijua sana. Shobo umekazo zilo.
Kwambiaje? Hizi kuni hizi utachukua na utaenda kutumia. Amri hii moja. Na alafu usiringe sana. Ushanielewa? Hapa kwenye kijiji kuna wanaume wengi zaidi yako na wazuri. Lakini moyo wangu tu umekuchagua wewe. Usijifanye handsome sana.
Kwa mapenzi ya kibondia ama vipi? Sasa sikia Shani, mimi nikupange. Mimi tu nikuelekeze kitu kimoja. Hizi kuni zako sitozigusa, sifanyii chochote, yani mpaka zinachakaa hapa hapa, zinapandwa na mchwa mpaka zinaisha. Sitaki shobo mimi na kushiriki nako. Zako wanaanga usiku na anga mchana.
Mapenzi bali mchanganyo, kiukweli siyawezi.
Shobo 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 nini? Shobo robo.
Mapenzi ya mchanganyo.
Shani, mambo?
Poa.
Shani, jinsi gani mimi ninavyokupenda, unajua. Na moyo wangu unahangaika kwa ajili yako wewe. Mbona unanyanyasa mwana mwenzako? Leo nimekuja kufuata jibu langu Shani. Nadhani leo nategemea jibu litakuwa zuri likalifurahisha moyo wangu.
Usubiri jibu lako eh? Subiri ya baba, sasa nakuja.
Smoky again, naimba tena mapenzi. Jamani mwambieni bila ya yeye siwezi.
Kwa nini unakuwa mkatili kiasi hicho? Sawa, mtu unamchukia, lakini huwezi kumfanyia hivi. Yaani ni kosa gani ambalo kakukosea mpaka umfanyie ukatili mkubwa kama huo? Hivi wewe ndio mtu anakufanyia hivi unajisikiaje?
Inaonekana umemtuma eh? Hata kama hunipendi, hupaswi kunifanyia hivyo.
Pole rafiki yangu.
Ameonekana mgumu sana kutonielewa.
Kwa hiyo tunafanyaje mwanangu?
Mambo.
Haya. Wanangu, swala nilokutieni hapa, nachoshukuru alhamdulillah wakulea, alhamdulillah, inshallah tangu alipofariki mama yenu ni wadogo mpaka hapo mlipofikia sasa hivi, si haba alhamdulillah. Hapo kila mmoja analijua jema na baya, na watu wakale wamesema mwanamke bidhaa mbovu, na hapa pangali kimya, hapajatokea hata ya kuile ya kupita njia, lakini kwa ninayoyasikia, maana binadamu kula atakunyima, lakini umbea atakupa shibe yako. Kwa hiyo nami ninachohofu hapa kuja kuletewa ujauzito ndani ya nyumba. Tena ninasema yoyote hataikuja hapa na ujauzito, hiyo nyumba ataiona paa,
Jamani mwambieni bila ya yeye siwezi.
maana atanitia aibu mimi. Unafikiri watu watafikiriaje? Huyu mzee yuko na wanawe ndani ya nyumba, na wanawe tu ndakuja fikiri wa ubaya ndani ya nyumba huyu. Kimya kingi, watoto hawapiti, yule mzee kakaa kimya, ana watoto wake ndani. Mara nitambo anakula mwenyewe. Sasa kwa hiyo, kwa hayo nayoyasikia, kila aliyekuwa ana wewe anayepumbazana naye huko nje, basi aseme naye aje hapa.
Lakini baba, kwanza nashukuru ambapo kwamba umetuita kwamba tuko wote hapa, sababu nilikuwa natafuta nafasi ya kuja kuongea na wewe. Kwa hiyo maana kuna jambo nilikuwa nataka pia kwamba nikwambie. Baba, mimi mchumba ninaye.
Anaitwa nani?
Anaitwa Kiza baba.
Kiza. Haya, muda wote huo una mchumba huko, mchumba we na mchumba peke yenu, mnayajua wenyewe huko, una mchumba wako hajaja huko huko, Kiza kweupe, Kiza kweupe, eh? Hajaja hapa mpaka ninazungumza mpaka hili hajaja hapa, ndio unasema unaye. Unaye vipi? Unaye furniture uko mliko? Mbona hamjapanga utaratibu kwa ndoa hapa?
Haya, anasema wewe Kiza. Na wewe Muki na Katete je?
Jamila. Mbona pia una mdomo hivyo? Mbona kwako mbona pia siyasemi?
Ah, sitaki malumbano hapa.
Baba kazidi. Mimi kwako mimi siyasemi, pia nimeweka tu kimya tu. Kaona yangu tu.
Haya, huyo anakiza, wewe una nani?
Hata nilie kiasi gani haiwezi kutosha. Umenifanya sina tamani, kiukweli naogopa.